Vyama na Hukumu na Daktari Jim Richards. Kumbukumbu ni chombo chenye nguvu ambacho kinaweza kufanya kazi kwa ajili yetu au dhidi yetu. Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kutumia njia fulani ili kuchochea kumbukumbu. Kwa mfano, walipaswa kuweka rundo na miamba mahali fulani. Watoto wao walipouliza kwa nini miamba hiyo ilikuwepo, wazazi walipaswa kusimulia hadithi kuhusu ukombozi wa Mungu. Hatimaye, kila wakati watoto walipotazama rundo la mawe, wangefikiri juu ya uwezo wa Mungu wa kutoa. Kwa ufupi, aliwafundisha kufanya ushirika, kuunganisha kitu kimoja na kingine. Ingawa ushirika unaweza kuwa chombo chenye nguvu sana kwa ajili ya wema, unaweza pia kufanya kazi dhidi yetu. Tuna uelekeo wa kuhusisha shughuli fulani, matokeo na maneno, au hata aina za tabia na matokeo ya zamani. Hii ni aina ya stereotyping kwa sababu ya mashirika ambayo tumeunda. Tuna mwelekeo wa kuwafikiria wengine kulingana na usemi wao, rangi ya ngozi, cheo chao cha mamlaka au idadi yoyote. Tumeanzisha msururu tata wa mashirika ambayo kwayo tunahukumu ulimwengu unaotuzunguka kwa miaka ijayo. Tunaweza kuhusu kutomwamini mtu fulani na kamwe hatutambui kwamba ni suala la ushirika tu. Ikiwa mtu fulani katika siku zetu za nyuma alikeuka imani yetu na mtu huyo akawa na sifa fulani, basi kuna uwezekano kwamba tunapokutana na mtu mwingine mwenye sifa hiyo hatumwamini na hatutajua kabisa kwa nini. Hii ni aina ya hukumu ya chini ya kufahamu. Upendo hauhukumu kabla. Upendo hauruhusu tabia ya watu kujitokeza. Ingawa haitoi uaminifu wake kwa kila mtu kwa ujinga, haizuii uaminifu kwa msingi wa mashirika. Text 4. Tunapojipata tunahusiana na mtu fulani kwa njia inayokiuka kanuni za upendo, ni lazima tushughulikie suala la msingi mioyoni mwetu, hata ikiwa watu 9 kati ya 10 wenye tabia fulani wanatumia faida hilo halitupi haki ya kumhukumu yule wa 10. Andiko la Methali sura ya 12 mstari wa 26 linasema, mwadilifu huwa mwangalifu katika urafiki, ni busara kuwa mwangalifu katika mahusiano yote. Hata hivyo, hatupaswi kamwe kuruhusu tahadhari hiyo ivuke hadi kwenye hukumu. Ni jambo la kiafya kwetu kutambua kwamba watu wenye mwelekeo fulani wa kitabia huwa wanafanya mambo fulani katika hali fulani. Hata hivyo, hatuwezi kamwe kuhukumu kwamba watafanya jambo fulani. Tunaweza kuona au kutambua kwamba rekodi yao maalum inasema hatuwezi kuwaamini katika eneo hilo, lakini hatuwezi kuhukumu kwa kusema kwamba kwa sababu wana mtindo huu wa uhususi wao ni tabia hizo, watafanya jambo mahususi, au kwamba kwa sababu watu wengine wanafanana nao hufanya hivi, watafanya pia. Kuna methali ya zamani inaonyesha tahadhari ni mzazi wa usalama. Inaonekana kwamba katika kutokuwa na uwezo wetu wa kutembea kwa usasa, sisi huwa na kwenda kutoka uliokithiri hadi mwingine. Ama hatumwamini mtu yeyote au hatumwamini kila mtu. Methali pia husema wenye hekima hutangulia mbele ili waone yajayo, bali wapumbavu hujidanganya wenyewe. Wenye hekima hujihadhari kwa kuepuka hatari, wapumbavu hutangulia mbele kwa ujasiri mwingi. Methali sura ya 14 mstari wa 8 na mstari wa 16. Ni jambo la hekima kutojitosa katika uaminifu zaidi ya kile tunachojua kuhusu mtu. Hata hivyo, ni uovu kumtilia shaka bila sababu.
Tukianzia kwenye barabara yenye giza na kuona kundi la vijana wanaume ambao hawajanyolewa, nywele zilizo na miinuko, minyororo iliyoning'inia kwenye nguo zao na mikono iliyofunikwa kwa chanzo wakifika barabarani, ni afadhali tufikirie kuchukua njia nyingine. Lakini hatuna sababu ya kusema kwamba vijana hao wote ni watu wajeuri. Methali 27 mstari wa 12 katika The Living Bible yasema, mtu mwenye busara huyatazama mabaya na kujitayarisha kuyakabili. Mjinga huwa haonekani kamwe na hupata madhara. Hata wakati rekodi za watu zinasema kwamba hawapaswi kuaminiwa katika eneo fulani, bado hatujui ikiwa ni waaminifu wakati huu. Hatukatai kuwaamini kwa sababu maisha yao ya nyuma yatathibitishwa kwa kuwa kwa sasa ni waaminifu. Badala yake, tuna haki ya kutazama kufanya biashara nao kwa sababu maisha yao ya nyuma yanatufanya tukose raha kuwaamini. Zamani zao zinasema kuwa uwezekano kwamba si waaminifu leo. Ikiwa na upendo hutupata uhuru kwa kuchukua hatua zinazofaa bila kutoa hukumu. Mashirika huwa hukumu mara tu tunaposema hii ni sawa na hilo, bila kujali kufanana. Siku za nyuma si lazima ziwe sawa na wakati ujao. Hatuwezi kumhukumu mtu mmoja kwa msingi ya matendo ya watu wengine. Wakati watu wanakuja kanisani kwangu kutoka kwa makanisa yenye matusi, mimi huwauliza, msiniadhibu kwa yale ambayo watu wa zamani wenu wamewafanya. Nipe faida na shaka mpaka nikupe sababu ya kufanya vinginevyo. Tunaporuhusu mashirika kutawala hisia zetu, tunatoa udhibiti wa maisha yetu kwa wale watu wa zamani ambao walituumiza. Sisi kupitia hukumu zetu za sasa tunaruhusu matendo yao kuamua faraha yetu ya baadaye. Wakati mambo yanaonekana kuwa sawa, ni salama kuuliza maswali. Ikiwa maswali hayaruhusiwi, basi busara inaweza kuaminisha kwamba hii siyo eneo ambalo tunapaswa kuamini. Lakini bado hatujui ni kwa nini mtu anapofanya jambo linalosababisha mashaka ya zamani kutokea, ni lazima tukatae kuhukumiwa. Habari ndiyo ufunguo wa kushinda tuhuma. Ikiwa tunaogopa kukusanya taarifa hizo, basi ni lazima tutambue kwamba ni tatizo letu na si kwa haraka kuelekeza hofu kwa wengine. Vyama vyetu vingi ni swala la semantiki. Katika kanisa linalotawala matumizi ya neno mamlaka yanaweza kuaminisha watu wanaolazimishwa kuufuata mwongozo wa wazee. Ninapotumia neno mamlaka, ni marejeo ya mamlaka ya neno la Mungu. Katika mazingira moja, neno subira linaweza kumaanisha utiifu, katika nyingine naweza kumaanisha mtazamo wa kukubali usawaziko. Madhehebu mengi hutumia sitilahi sawa na Wakristo, kwa hivyo hauwezi kuhukumu kwa msingi wa kufanana. Ikiwa kitu kinachokusumbua, basi bila kushambulia au kuonekana kuwa na huzuni kihisia, uliza tu unamaanisha nini unapotumia istilahi hii. Mashirika yanaposababisha hisia zetu zidhibitiwe, tunatawaliwa na kitu ambacho hakipo. Tunakasirishwa, kutiishiwa au kumiziwa na kile ambacho hakina uhai. Tunadhibitiwa na kile nadhani unafikiria tunachohitaji kufanya ili kujikomboa kutoka kwa udhibiti wa phantom ili kuuliza maswali. Kisha iwe tuhuma zetu ni sahihi au si sahihi, tumejiokoa kutokana na tukio chungu kwa sababu tulikataa hukumu.